Tunapata shida, tunachelewa shule. Tunamshukuru rais wetu kwa kutuwekea barabara nzuri.
Nina furaha sana kwa kuona greda limeanza kuchonga barabara ambayo imekuwa ni kero kwa muda mrefu sana. Watu walishindwa kwenda makazini, pengine wagonjwa walishindwa kufikishwa hospitalini, hasa wamama wajawazito kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Baada ya kuna greda ameingia na mheshimiwa diwani, nimefurahi sana, nimekuwa na imani na mheshimiwa wangu diwani, pia mwenyekiti wangu. Maana napata adha kujua maswali mengine mara ya barabara palikuwa ni mbaya, kisa sasa hivi nashukuru sana Mama Samia, uwezo wa Mama Samia nashukuru, diwani wangu namshukuru, pia mwenyekiti wangu nashukuru sana.
Hayo ni maoni ya wananchi wa kata ya Sokoni One jijini Arusha baada ya adha na mateso makubwa waliopitia kufuatia ubovu wa barabara ya Uswahilini Shaulami mpaka shule ya msingi Sokoni One. Ni barabara ambayo imekuwa ikiwatesa kwa muda mrefu kwa miundombinu ya barabara hiyo kuwa mibovu. Lakini wenyewe wanasema baada ya miundombinu ya maji taka kufungwa katika barabara hiyo, hali ya barabara ikawa ndo mbaya zaidi. Wanafunzi walipata adha, lakini wamama wajawazito na wagonjwa kwa ujumla walipata adha kubwa. Wananchi hawa kwa mioyo iliyojaa furaha kubwa wanaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha katika ujenzi wa barabara hiyo. Lakini wanaishukuru halmashauri ya jiji la Arusha chini ya Meya Maximilian Matle Iranqhe na baraza lake la madiwani. Wanamshukuru kwa dhati diwani wa kata hii Mheshimiwa Saruni Olodi kwa namna ambavyo sasa barabara hiyo imeanza kufanyiwa marekebisho. Lakini wanawashukuru pia mabalozi pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Lolovono.
Kwa majina naitwa Glory John, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Sokoni One. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida, tunachelewa shule. Tunamshukuru rais wetu kwa kutuwekea barabara nzuri. Nawashukuru pia na mabalozi wetu walioendeleza huu mchango huu. Namshukuru na diwani wetu waliotuendelezea barabara hii. Kwa hiyo tumpe pongezi kubwa pamoja na Rais Samia.
Samia oye! Wanafunzi oye!
Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tunawashukuru na viongozi wetu wa mtaa, diwani pamoja na mwenyekiti, kwa sababu hii barabara ilishakuwa ni adha kubwa.
Kwa majina naitwa Orgenes Zebedayo Lema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Lolovono, kata ya Sokoni One. Siku ya leo ni siku ambayo nina furaha sana kwa kuona greda limeanza kuchonga barabara ambayo imekuwa ni kero kwa muda mrefu sana. Watu walishindwa kwenda makazini, pengine wagonjwa walishindwa kufikishwa hospitalini, hasa wamama wajawazito kwa sababu ya ubovu wa barabara. Lakini kwa kuona leo Mheshimiwa diwani amefika hapa na greda, barabara imeanza kuchongwa. Ninaamini kote tulikopita wananchi ni wanashamra shamra, wanasherekea, wana furaha kwa sababu wanaamini sasa tutakuwa sehemu salama, kwa sababu tulikuwa sehemu hatarishi kabisa. Baada tu ya Mchina kupitisha miundombinu ya maji taka, barabara hii kwa kweli ikawa ni makorongo, ni mashimo. Kwa hiyo ikawa ina adha kubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa tunaona sasa matumaini kwamba barabara yetu itarudi sasa katika hali ya kawaida. Biashara zitaendelea vizuri, kama ni wagonjwa watafika hospitalini kwa wakati. Hapa tuna shule ya msingi Sokoni One, tuna shule za private, iko Babra, iko Classic, iko Royal, lakini pia tuna kituo cha afya kilichopo kanisa Katoliki hapa. Kwa hiyo hizi huduma kupitia hii barabara, basi watu watapata huduma kwa wakati.
Baada ya kuna greda ameingia na mheshimiwa diwani, nimefurahi sana, nimekuwa na imani na mheshimiwa wangu diwani, pia mwenyekiti wangu. Maana napata adha kujua maswali mengine mara ya barabara palikuwa ni mbaya, kisa sasa hivi nashukuru sana Mama Samia, uwezo wa Mama Samia nashukuru, diwani wangu namshukuru.
Nasema tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tunawashukuru na viongozi wetu wa mtaa, diwani pamoja na mwenyekiti, kwa sababu hii barabara ilishakuwa ni adha kubwa. Yaani tumeteseka tangia Mchina alivyoweka hiyo miundombinu ya maji taka, ni mateso makubwa. Yaani mpaka kitoa kila mtu akawa amechoka.
Adha zilikuwa zinatusumbua sana, ubovu wa barabara zilikuwa, miundombinu ni mibovu, lakini kwa diwani wetu kwa kuungana na sisi na kuwa pamoja nasi, hakika tatuzi la barabara limeshakamilika.
Ndugu mwandishi, hakuna lugha yoyote ungeweza kuzungumza wala dini yoyote ungesali kwa lugha gani au kwa dini gani, wananchi wa hapa wangekuelewa kama sio barabara.
Kila ukizungumza ukizunguka ni barabara. Nitumie nafasi hii nimshukuru Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ametuletea maendeleo. Na Mama Samia ameangalia msingi wa maendeleo ambao ni wananchi, na wananchi walipiga kelele kwa sababu ya barabara hii. Mama Samia ametutengea hela, barabara inatengenezwa kutoka Uswahilini, barabara Shaulalu kuja shule ya msingi Sokoni One. Na hii nipeleke shukrani kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nilishukuru pia baraza la madiwani likiongozwa na mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Matley Ranke, akiwepo na mkurugenzi mahiri Juma Hamsini na madiwani wote kwa ujumla kwa kamati zote, kwa sababu ya kupitisha hela za kutengeneza barabara za Sokoni One. Na Sokoni One ni msingi wa maendeleo kwenye jiji la Arusha kwa sababu kata Sokoni One ina watu 93,037 ikifuatiwa na kata ya Muriet yenye watu 60,000. Sasa ukiangalia msingi wa maendeleo ni kata Sokoni One, kwamba maendeleo ya barabara ikitengenezwa, maana yake wananchi wa kata hii wana uwezo mkubwa wa kuchangia maendeleo kupitia kodi na shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwanza kazi inayofanyika leo ni kukwangua barabara, kumwaga maji, kuua vumbi. Baada ya hapo itashindiliwa, halafu kifusi kitawekwa, yani kwarukwaru itashindiliwa, halafu mwisho wa yote wananchi wapite kwa kuteleza.
Hatukuishia hapa, tukamtafuta meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Mathai Range ambaye mwanzo ulisikia diwani wa kata hii alimshukuru sana pia kwa kata hiyo kupata fedha katika ujenzi wa barabara hiyo. Meya Maximilian anasema jiji lake hilo limetenga takriban bilioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya ukarabati wa barabara mbalimbali katika halmashauri ya jiji la Arusha. Meya Maximilian pia anatoa rai kwa wananchi wa jiji la Arusha kujenga kwa kuacha nafasi za hifadhi ya barabara ili barabara zipate kujengwa katika maeneo yao na kuondokana na adha mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Lakini pia ametoa rai na maelekezo kwa idara ya mipango ya miji ya halmashauri hiyo jiji la Arusha kuhakikisha kwamba kila panapojengwa katika halmashauri ya jiji la Arusha basi ujenzi wa mji uliopangika unafanyika, kwa maana kuwepo na barabara ambazo zimekidhi vigezo vya kufanyiwa maboresho na huduma kuwafikia wananchi bila bughudha, tofauti na kuacha wananchi wanajenga alafu baadaye wanashindwa kupata huduma ya barabara, hali ambayo kwa hivi sasa imekuwa usumbufu mkubwa katika jiji letu la Arusha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Jina langu naitwa Tseama Kamarabura.
Zoezi la ya ukarabati wa barabara na kujenga vivuko, hiyo ni kwa mujibu wa sera. Kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, jiji la Arusha huwa inatenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kupeleka kwenye ukarabati wa barabara zake za ndani. Sasa sisi kama jiji tulichofanya, tulipeleka hela zile TARURA. TARURA wao ndio wanaosimamia barabara. Ni shilingi bilioni 2. Hii ni bajeti ya mwaka 2022/23. Tunachofanya ni kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa zinapitika wakati wote wa mwaka, lakini pia na vivuko tunavitengeneza, lakini na drainage ya kupitisha maji ya mvua na maji taka. Niwaombe wananchi kwa hiari, sio kwa lazima, kama wakiweza wasijenge karibu kabisa na barabara, wapanue zile barabara ili barabara zile ziingie kwenye mtandao wa barabara zinazohudumiwa na TARURA, alafu ipate marekebisho ya kila mwaka. Lakini barabara hizi nyembamba zinakuwa changamoto kubwa sana, lakini ikija mvua ndio inakuwa balaa kubwa sana. Barabara zile huwa zinageuka kuwa mitaro. Na sasa nilikumbusha tena kwamba hii ni kwa mujibu wa bajeti ya mwaka wa 2022/23. Sasa tunatenga tena pesa zingine 10% ya mapato yetu ya ndani ambayo ni shilingi bilioni 48, lakini 10% inakatwa baada ya kukata yale mapato lindwa ambayo inakuwa zaidi ya shilingi bilioni 3 itaenda tena kwenye barabara. Kwa hiyo wananchi wajiandae na kupokea amina barabara zilizokarabatiwa. Mitaa yetu inakuwa membamba sana kwa sababu tuna barabara nyembamba. Kwa hiyo mimi niombe, hii haihitaji elimu sana ya sayansi ya juu kuelewa kwamba umuhimu au faida za barabara pana ni kitu gani. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwa umoja wenu, bila kushurutishwa wala kulazimishwa na mtu yoyote, tuangalie uwezekano wa kupanua barabara zetu kwa kutokujenga katika reserve ya barabara, au kama ni viwanja vipya vinauzwa, basi wale wanauza viwanja waangalie hata thamani ya viwanja vyao vitakuwa vitapanda kama barabara inayopita pembeni ya hiyo kiwanja ni barabara pana yenye upana wa mita 12 na kuendelea, ili tuweze kupata barabara ya kutembea kwa miguu, lakini wanaopita na baiskeli pia, na mitaro ya maji taka na kadhalika. Kwa hiyo ni ustaarabu tu wa kawaida ambao hii kwenye karne ya 21 mimi nisingetaka tena niamini kwamba Mtanzania wa kawaida, mwananchi wa kawaida wa jiji la Arusha huelewi umuhimu wa kuwa na barabara pana. Tulishaelekeza kwa maafisa wa mipango miji wasitoe kibali cha ujenzi kwa mtu ambaye Hana barabara ya kufika nyumbani kwake, tulishatoa. Lakini changamoto kubwa ni kwamba sometimes, na mimi nikiri, pengine kuna udhaifu kidogo kwenye idara ya mipango miji, kwa sababu naona nyumba nyingi zinajengwa na sometimes bila vibali vya ujenzi. Sasa mimi niseme tu wakae mguu sawa, ofisi ya mkurugenzi tulishaelekeza ifanye hivyo, lakini niombe basi tunajenga Arusha sote kwa pamoja. Arusha ni ya kwetu sisi sote na hatuna Arusha nyingine ya kujenga. Kwa hiyo mipango miji wakilegalega, wananchi watukumbushe ili wote twende mstarini. Lazima tutengeneze kitu inaitwa win-win situation. Yaani kila mtu hapa ni stakeholder, ni mdau wa kuhakikisha kwamba tunajenga mji bora, mji wa kisasa, mji ambao ukikamilika kujengwa hata vizazi vijavyo vinajua zamani waliishi watu ambao ni wastaarabu, watu ambao walikuwa na maono makubwa, maono ya miaka inayokuja.